Uchaguzi Januari 21. Nyie ni mashahidi, Chadema imesambaratika, imezaa Chauma. Yaani Chauma ya sasa imetokana na Chadema. Yaani wameenda kuongeza nguvu. Lakini pia wengi tumewapokea Chama cha Mapinduzi na wengine wameenda vyama vingine. Kwa hiyo wana mgogoro mkubwa, na mgogoro huu umesababisha kuzaa sababu ya tatu. Kwa sababu ya mgogoro hawana maandalizi na uchaguzi huu. Na sababu ya nne, hawana fedha za kufanya kampeni. Ndio maana wanapita na bakuli. CCM oye! Badala ya kusema tunaomba, wanasema tone tone. Kuficha aibu, yani tone tone, changia tone tone. Nayo imebuma. Kwa sababu hata hizo hela wanazochanga nazo zinaleta mgogoro huku wanagombana hizo hela. Wanaochangia wanataka hesabu, kwa hiyo nalo lina matatizo yake. Na wasipokuwa na tabia nzuri, ndio hiyo tabia mbaya. Wakija wanaambia nyie masikini, halafu wanaomba hela. Kati ya nyie na wao nani masikini? Kwa hiyo ndio tabia mbaya hiyo. Lakini la mwisho, hawana wagombea. Na hili limedhihirisha wakati wa uchaguzi wa serikali za vijiji na mitaa, hakuweza kusimamisha 50% ya wagombea katika nchi nzima. Kwa hiyo kimsingi hawa hawana hoja zaidi ya hizo nilizozitaja kwamba chama hiki kina matatizo makubwa, hakina maandalizi, kimegawanyika, kinasambaratika, hawana fedha za kampeni, hawana wagombea. Kwa hiyo ili kuficha hayo wakaja sasa no reform no election. Kwa hiyo ndugu zangu, swala hili tena wakati mwingine wanasema sio hivyo tu, sio no reform no election. Sasa hivi wanaomba uchaguzi usogezwe mbele. Na miguno hiyo maana yake nyie ni waelewa kwamba uchaguzi ni haki yenu, ni haki ya kikatiba. Uchaguzi unaweza ukaahirishwa au kusogezwa mbele kama kuna vita. Haya ndugu, mna vita? Same, mna vita? Kwa hiyo kama nilivyowaambia, hawana hoja. Na tena jana nimesikia kwenye vyombo vya habari, na hili ndio linathibitisha kwamba tunachokisema kwamba Chadema ina matatizo makubwa ndani ya chama. Jana Mahakama Kuu imezuia shughuli za Chadema kwa siku 14. Wanagombania mali, wanajenga nyumba, wanagombania fito. Kwa wamepelekana mahakamani wao kwa wao. Hakuna serikali, hakuna CCM, wao kwa wao wamepelekana mahakamani. Na mahakama kwa sababu wanagombana wao kwa wao, na sisi tunawaambia nyie mna mgogoro, wanajifanya hamna mgogoro. Sasa wamepelekana wenyewe mahakamani, na mahakama imewasikiliza wale waliopeleka mashtaka, Na wameamua kwamba nyinyi hizi mali msimame kuendesha shughuli za chama kwa siku 14. Lakini nimesikitishwa baada ya uamuzi wa mahakama jana, wanaanza kuanza kutafuta mchawi kwamba tunasikitishwa, mamlaka, dola vinahujumu chama chetu. Jamani, mmepelekana mahakamani, hamjapelekwa na serikali, hamjapelekwa na mtu wa CCM, mmepelekana mahakamani wenyewe. Kwa hiyo chama kinachoheshimu uhuru wa mahakama kinatakiwa kuachia na kuheshimu maamuzi ya mahakama. Kwa hiyo wanawasheria wao waliwawakilisha, na hata sisi CCM wakati mwingine tunashindwa kesi, tunaheshimu. Serikali inashindwa kesi, inaheshimu, kwa sababu tunaheshimu mahakama. Kwa hiyo wao wanaanza kutafuta mchawi. Hata sisi CCM hatufurahishwi sana na mgogoro unaoendelea Chadema, na ushauri wetu wakae wayamalize. Wakae wayamalize ndani ya chama chao. Mivutano hii haisaidii, na CCM kama chama kiongozi tungependa vyama vya siasa vyenye nguvu. Tunasikitishwa sana na anaotokea Chadema, mivutano hii, na nafikiri ndio muda wa wazee wenye busara kuwakalisha wamalize mambo yao ili chama hicho kiendelee na shughuli zake, na huu ndo ushauri tunaowapatia Chadema. CCM oye! Na hatutaki kuwapa dhambi hiyo kwamba wamesusia uchaguzi. Kimsingi wameamua kupumzika. Wameamua kupumzika. Na mtu anapoamua kupumzika hupaswi kumlazimisha. Hata ukiwa mnatembea kwenye safari, mwenzako analalamika kifua kinabana, goti linauma, utamlazimisha safari? Kwa hiyo tumewakubalia Chadema wapumzike. Na nyie hapa mnasemaje? Wangapi wanakubali hawa jamaa wapumzike? CCM oye! Na siri zao mimi ninazo, niseme nisiseme? Ili bango alilokuja nalo la no reform no election ni shuka tu la kujifunika ili kuficha ukweli. Wenzetu wameamua kupumzika kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi nzuri kubwa ya utekelezaji wa miradi mbalimbali, amewafilisi hoja, hawana hoja. CCM oye! Wakija hapo akasema tunataka barabara ya Same Visiwani Mkomazi, tayari Dr. Samia ametoa fedha. CCM oye! Kwa hiyo hilo la kwanza. Sababu ya pili, wana mgogoro mkubwa wa chama chao toka